We, lakini Kenyans, aki Kenyans, nini inawasumbuanga? Nini inasumbuanga Wakenya? Just imagine Wakenya wameingia kwa portal ya CHAN, wakanunua ticket zote, wakanunua ticket zote za game ya Morocco versus Tanzania wakiwa tu huku Kenya. So wakati wale ndugu zetu waliamka na ile the way they are very slow, wakati waliamka wameingia kwa portal wakapata ticket, the tickets have been sold out, na kuna Mtanzania ako na ticket. Ticket zote zimenunuliwa na Wakenya, na Wakenya wako wapi? Wakenya wako Kenya. So the question is, are Morocco going to play against a team that has zero spectators? Hey, this war between Kenya and Tanzania keeps getting interesting each and every day, each and every day. Hata portal yetu wenyewe Kenyans walipewa link ya portal ya kununua ticket. Just imagine that website ili crash the first day. So ili crash 2 hours after imelaunchiwa, that people never got a chance even to buy the tickets. But Wakenya ni akina nani? Wakenya wamesema at least we tried. Tulijaribu hata kununua ticket lakini ikakuwa aje, hatuwezi nunua. So Friday tunakutana wapi? Tunakutana wote Kasarani. Makosa si yetu, makosa ni ya system. But because system has failed, you cannot punish Kenyans. So tupatane wote wapi? Kasarani Stadium Friday, tupige hii kitu. Tanzania mnafaa mjue mnadili na kina nani. Dealing ati unaanza vita na Mkenya uta lose mapema, uta lose kabla hata game ianze, you will lose. Sasa wacha tuone hiyo kiburi yenu itawapeleka wapi.